Kwingineko ni kwamba shirikisho la riadha humo nchini limefutilia mbali mashindano ya majaribio ya kuchagua wanariadha watakaoshiriki kwenye mashindano ya riadha ya ukumbini duniani iliyokuwa yamepangwa kuandaliwa baina ya tarehe 30 na 31 mwezi huu jijini Nairobi kutokana na matatizo ambayo hayawezi kuepukika. Badala yake, timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano hayo na Poland itachaguliwa kupitia mchakato unaozingatia muda wa wanariadha binafsi. Tazama.
Shirikisho la riadha humu nchini AK linasema uteuzi utafanywa baada ya kipindi cha kufuzu kwa mashindano ya riadha duniani kufungwa tarehe 8 mwezi Machi, huku matokeo ya wanariadha katika kipindi hicho ukiunda msingi wa kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mbio hizo. Wanariadha tu ambao wanakidhi viwango vinavyohitajika na kuonyesha udhabiti katika mashindano watazingatiwa. Uteuzi wa wanariadha utafanywa katika vitengo mbalimbali vikiwamo mbio za kilomita 60 za wanaume, mbio za kilomita 60 kuruka viunzi kwa wanawake na pia mbio za mita 400, 800, 1500 na mbio za mita 3000 kwa wanaume na wanawake.
And I think just no.
Shirikisho la riadha Kenya limewataka wanariadha kusalia makini katika mazoezi na kushiriki katika matukio yajayo kwenye kalenda ya shirikisho hilo. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.